Yesu akituma, anatuma kwanza mtu gani? Mwamini ambaye amejaa Roho, ambaye anafanya nini? Ataenda kusema Injili pamoja na ishara. Ishara mojawapo ni kuponya wagonjwa. Kwa nini tunaponya wagonjwa? Yes, namba moja kwa ajili ya afya zao ni upendo wa Mungu. Namba mbili ni ishara. Na ndio maana unaweza ukaenda mahali ukapangilia maneno yako vizuri ya Injili ya Yesu Kristo, wakachukulia poa mpaka watakapoanza kufanya nini? Ishara. Unayo ishara kwa sababu na Roho wa Mungu ndani yako. Shida ya ishara ni kwamba Mungu hakulazimishi kufanya. Unaweza kama umeokoka ukapoa miaka yako yote, hujawahi kuponya mafua, hujawahi kufurahi katika Roho, na umeokoka hivyo, hujawahi hata kupata ujasiri wa kuhubiri Injili, kwa sababu hizi ni by desire. Takeni sana karama zilizokutakeni sana, you desire them, covet earnest. Hiyo ni desire ya hatari sana, ni kuwa na uchu, ni kutaka kuona, ni kuchochukua kitu kingine zaidi ya hicho. Takeni sana karama zilizokuu. You have to desire. The spirit does not push. Roho hakulazimishi. You have to desire. Na ndio maana sio Wakristo wote wanaofanya miujiza, ijapokuwa wana roho yule yule ambaye anaweza kufanya nini? Fanya miujiza.